Akizungumza katika warsha iliyoandaliwa na Shule Bora, afisa elimu wa mkoa wa Pwani Sara Mlaki, wakati wa kufungua warsha ya mpango maalumu kwa ajili ya kuandaa watoto hao waweze kuandaliwa vizuri katika suala zima la elimu awali iliyofanyika shule ya sekondari Kibaha.
Tunaamini kupitia mpango huu wa utayari wa watoto kujiunga na elimu awali ambao utafanyika katika vituo vitakavyoteuliwa utasaidia watoto kujiandaa kabla ya kuingia darasa la kwanza na kuondoa tatizo la wanafunzi kuingia shule za msingi au kumaliza elimu ya msingi bila kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Tuna jumla ya vituo 36 katika mkoa wetu wa Pwani, ambapo kila halmashauri ina vituo vinne vya utayari wa wanafunzi kujiunga na elimu ya awali. Hivyo vituo hivi vya utayari vitawasaidia wanafunzi ambao katika maeneo magumu yakiwemo Delta na huko visiwani Mafia kuweza kupata elimu ya awali bila changamoto yoyote.
Naye mwezeshaji wa mafunzo ambaye ni afisa elimu ya watu wazima katika halmashauri ya wilaya ya Rufiji amebainisha mpango huo wa utayari wa kuanzisha vituo utaweza kuwa mkombozi mkubwa wa kuwasaidia watoto kupata elimu iliyo bora kuanzia ngazi ya chini na hasa kwa wale waliokosa fursa hiyo ya elimu ya awali.
Mpango wa utayari ni mkakati uliowekwa na serikali ili kutoa fursa kwa wale watoto wote ambao walikosa nafasi ya kuanza elimu ya awali waweze kuanza elimu ya awali ili baadaye waweze kuanza darasa la kwanza. Ukiangalia sera ya elimu 2014 inatambua elimu msingi ni pamoja na kuanza elimu ya awali. Kwa hiyo mafunzo haya yanatolewa kwa viongozi mbalimbali. Tumeanza na waheshimiwa madiwani, waheshimiwa watendaji wa kata, walimu wakuu na maafisa wa elimu.
Washiriki katika warsha hiyo wamesema kuwa kupitia vituo hivyo vilivyojengwa katika mkoa wa Pwani wapo tayari kwenda kuhakikisha wanahamasisha wazazi ili waweze kuupokea na kuwapatia fursa zaidi watoto kuweza kujifunza na kuandaliwa vizuri.
Ni mpango mzuri, serikali yetu iliyo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imefikiria vizuri, kwa sababu wako vijana wengi ama watoto ambao walikuwa wanapitwa na huu mpango wa kawaida wa kuwasajili watoto shule, kwa sababu wapo wengine wako mbali na shule, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kutokana na mazingira ya maeneo ambako wanakotokea kwenda kuanza shule ya awali.
Mpango kazi huu tumeupokea na tunapata maelekezo vizuri, na jukumu letu kama madiwani ni kuhakikisha sasa tunaenda kuhamasisha jamii ili wauelewe vizuri, lakini pia waupokee kwa 100%, na lengo ni kufanikisha ili katika ndani ya miaka 6 ya mpango kazi huu basi ifikie kipindi tusiwe na kijana yoyote anayekwenda kuanza darasa la kwanza bila ya kupitia elimu ya awali.
Elimu hii angalau iko kwa ufupi, lakini sisi kama watendaji wa kata imetusaidia kwanza kujua majukumu yetu, lakini pia kwenda kujua sasa tunafanyaje na tunasaidiaje jamii ili mradi wawe na uelewa wa hii elimu ya awali.
Warsha hiyo ambayo imeandaliwa na Shule Bora imeshirikisha washiriki mbalimbali kutoka katika halmashauri zote 9 za mkoa wa Pwani, wakiwemo waratibu elimu kata, maafisa elimu, madiwani pamoja na wakuu wa shule, lengo ikiwa ni kuweka mikakati sahihi katika kuboresha elimu awali kwa mtoto kabla ya kuanza darasa la kwanza. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.